Wale walitangulia kabla yako wakiongozwa na wale walioanzisha hili taifa la Kenya, badala ya kutuita sisi wavuvi wakatuita wavivu, wakasema sisi ni watu wa kuongojea nazi kuanguka. Wakaja hapa wakatunyakulia nazi zetu. Nawaambia leo nazi ya kwanza inarudi na inarudishwa na William Samoei Ruto. Na vile vile wale walioiba mashamba kwingine, wale waliofanya wanyamapori wakawa bora kuliko binadamu Voi na Taita Taveta, wale waliotuchukulia mashamba Kwale, wale waliotuchukulia mashamba huku katika maeneo ya pwani yote, nawaambia mkuwe tayari kuregesha nazi. Wenye nazi sasa wako tayari kuja kuzinyakua. Bob Marley alisema, na sisi ndio hicho kizazi kinachosema, you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Na sisi kizazi hichi kimehakikisha watoto wetu wameishi kwa heshima. Mr. President, you have made us dignified. You have returned our citizenship rights. Sisi leo tunamiliki kitambulisho na tukapata haki zote nyingine za kitaifa. Haiwezekani kamwe sisi tukarudi nyuma. Wazungu wanasema forward ever, backward never. Na sisi kwa mapenzi ya Mungu tunaona zile mikakati ya Rais William Samoei Ruto. Ni katika leo sisi hizi ndio facts. 1.4 million titles zimekabidhiwa kuanzia William Ruto aingie katika mamlaka 2022. Katika hizi 380,000 zimekabidhiwa watu wa pwani. 25 to 30% ya issuance ya titles zimekuja katika pwani. Kama hayo si mapenzi, hayo ni nini? Na sisi tutarudisha mapenzi kwa mapenzi. Kama vile leo unastiri watu 200,000, household 200,000 ndani ya pwani kwa hii mchakato wa kutoa title, na sisi tutahakikisha kila nyumba itajitokeza kwenda kujilinda ili kuhakikisha mafisadi wale mariginani na wengine wezi wa mashamba wale waliotudhulumu hawataweza tena kurudi katika uongozi wa Kenya, either directly or indirectly. Sisi tutasimama na William Ruto, tutamrudisha William Ruto two term, na baada ya kumaliza two term ya William Ruto tutajipanga tutaenda mbele namna gani. Lakini wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya. Kwa hivyo nataka kushukuru sana watu wa Pwani. Mimi nataka kuongelea hili kama jambo la mwisho. Rais alitupa wasia wake, na mimi Mvurya, Kingi, Mung'aro na Joho na Abdulswamad na wengine tumekubali kwamba sisi tutafanya kazi pamoja ili tuhakikishe hiyo ya election ni mingine ya 2027. Sasa ni kufanya kazi pamoja, baadaye nyinyi mtakuja amua, lakini kwa sasa adui wetu yule hatupendi, yule ataka kuturegesha nyuma, yule fisadi, yule aliyetangulia kama rais wa jamhuri hii, yule anafadhili upinzani, yule aliweka vikaragosi, yule hakuwa na azma ya Raila, yule hakuwa na azma ya sisi kuendelea mbele, yule aliyotusaliti, yule na watu wake tutawaweka katika kaburi la sahau ili waende huko mbele watokomee, na sisi tuweze kuhakikisha tumeendelea na William Samoei Ruto. Kwa hayo mengi, wacha tuone two term, two term, two term. Katika jeshi tulikuwa na msemo na tumefika hapo.
Wanasema fight or die, pigana ama ufe, na sisi tutapigana ili tusife. Mungu awabariki.
Haya, Asani, naona watu waliopiga nduru sana. Pande ile kuna Babli yule wa Maweni ampiga nduru sana, na upande hii yuko Chibomu yule. Tafadhali baadaye watafute waangalie kitu chao.
Your Excellency, nasikia kulia Your Excellency, kwa mambo ya title deeds, kwa mambo ya uskota. It has been an historical injustices ambayo imefanyika kwa watu wa Pwani. Hata juzi na jana tulipokuwa kwa handshake, tulikuwa kwa handshake, lakini hata tulipokuwa kwa handshake tukadanganywa wa Pwani, tukaambiwa tutapatiwa title deed. Tuliona title deeds. Tulikuwa na serikali za nyumba wakatengeza National Land Commission, lakini kwa sababu yule aliyekuwa juu hakuwa na nyoyo ya watu wa Pwani, hatukupata title deeds. Leo kiongozi William Ruto, kwa sababu yuko pale juu, anapenda wa Pwani na yuwatupenda sana tena sana. Title tunapata hatupati? Walisema SHA haifanyi kazi. Sasa hivi the poor and the needy people, watu wanasaidika, wanalipa pesa kidogo, wanasaidika katika mambo ya afya. Hatusemi tena kutoa tena mambo ya kuwa tunasema tunalipa pesa nyingi. Tunamuona Ali Hassan Joho, tumepewa na William Ruto. Tunamuona Mvurya, tumepewa na William Ruto. Tunamuona Kingi, tumepewa na William Ruto. Ma principal secretaries, kina Fikirini, kina Abubakar, kina Dagar, kina Mwadime. Jamani, twataka nini jamani? Kwani huyu Ruto alikuwa afanye nini? Ikiwa ni maji barabara, angalia kuanzia Bamburi mpaka kwenda Malindi, jibarabara peleka nikupeleke. Angalia kule Kilifi, mabarabara makubwa makubwa, kesho kutwa watoto wanapewa maboti. Ali Hassan Joho ametengeza piers, ametengeza mambo ya blue economy, ameweza kuwatengeza fish landing site, ameleta vijana kuandikwa kazi katika ubaharia. Juzi na jana tunamuona William Samoei Ruto. Wavuvi walisema rais, hatuna masoko. Masoko yapo hayapo? Masoko yapo hayapo? Walisema tunaishi kwenye slums, tunataka nyumba za kisasa zenye mifereji ya kisasa zenye shawa. Ziko haziko? Ziko haziko? Tunataka kazi za majuu. Vijana tunataka kwenda Katari, tunataka kwenda Dubai, tunataka kwenda Amerika. Amefanya hajafanya? Tumepata wakwe hatujapata wakwe? Siku hizi kuolewa ni rahisi. Vijana wana kazi za majuu, sunti zapatikana kwa sababu ya Daktari William Samoei Ruto. Wapi tutam ya Daktari William Samoei Ruto? Sisi wa Pwani tunasema, Wamijikenda wanasema mgala karemwa achiremwa anaocha. Hatutachoka na William Samoei Ruto, na nataka kusema taundaremwa si ukalunga Ruto, taundaremwa. Hatutachoka William Ruto, wala ni vikaragosi. Kama mtu alishindwa na watu 347 katika mabunge mawili kutushawishi abakie deputy president, hakuweza, ataweza milioni 50 ya Wakenya? Wachekesha. Mimi nataka niwape namba. Na William Daktari Samoei Ruto ni gwiji wa siasa, hachoki asubuhi, hachoki saa 6, hachoki usiku. Mimi wanamwita bosi hachoki. Tunamwita bosi hachoki. Mchana anapanga maendeleo, usiku anapanga maendeleo. Umoja wa Kenya ndio kitu cha msingi. Hatutaki ukabila. Oh, wa Pwani hamuna kura, oh, wa Pwani hamuna share. Sasa watutafutia nini sisi wa Pwani? Wajatafuta nini huku Pwani?
Basi sisi tutagaagaa na William Samoei Ruto, the president, the better choice. Wapi nduru ya Daktari William Samoei Ruto? Tutam yake, tutam yake, tutam yake, tutam yake. Mwenye macho ambiwi tazama bwana. William ni gwiji wa siasa, twakupenda, we love you, we cherish you. Na sisi majemedari, the brigade, the Tutam Brigade, wakiwa pale kina Amina Mnyazi, Mama Zamzam na wengine, Tutam Brigade tuko chonjo na baret zetu. Kesho kutwa utatuona, hakuna mbuzi kuruka. Na hichi chuma hapa, tandika ulale, lala State House, jiburudishe, kura ni zako, hakuna nani wala nani, wakwende Gerare.
Shika 1000 yako wewe mama. Mishi ni noma si noma, ni mbaya si mbaya. Mheshimiwa Hassan Omar, njoo malize bro.